Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaanza darsa yetu ya usulul fiqh, na kitabu ambacho tutakachokuwa nacho katika fani hii ya usulul fiqh ni Al-Ma'mulu fi Tashilil Usul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilmu usulil fiqh, elimu ya usulul fiqh, misingi ya fiqh. Usulul fiqh ilmun muhimun, ni elimu ya umuhimu. Ahamiyatuhu adhima, umuhimu wake ni mkubwa. Wa masadiruhu, na chimbuko lake, masadiru ilmi sharia, ni chimbuko la elimu ya sheria, kitabu wa sunna, Qur'ani na sunna. Wa ba'dhu qawaidihi, na baadhi ya kanuni zake, min ijma'i al-umma, kutoka katika makubaliano ya wanachuoni wa umma. Wa min masadirihi, na miongoni mwa chimbuko lake, miongoni mwa machimbuko yake ilmu ya usul al-fiqh ni al-lughatu al-arabiyya, lugha ya Kiarabu. Falqur'anu nazala bilughati al-arab, Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Waarabu. Wa kalamu nabii sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Mtume sala na salam ziwe juu yake, afsahu kalami al-arab, ndio maneno fasaha zaidi katika maneno ya Waarabu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kanat al-lughatu al-arabiyya, imekuwa lugha ya Kiarabu, muhimmatan fi usul al-fiqh, ni muhimu katika usul al-fiqh wa sairi al-ulum, na elimu nyingine. Taarifu usul al-fiqh, maana ya usul al-fiqh. Tunasema usul al-fiqh ina maana gani? Yu'arrafu bi'tibarain, uelezewa bi'tibarain, kwa kuzingatia vitu viwili. Al-awwal, cha kwanza, bi'tibari al-mufradat, kwa kuzingatia mifradati yake. Ay bimaana kalimat usul wahdaha, neno usul peke yake, yani neno usul peke yake lina maana gani? Wa kalimatul fiqh, na neno fiqh wahdaha peke yake lina maana gani? Kwamba hapo inakuwa bi'tibari al-mufradat, kila moja kuelezewa maana yake, neno usul lina maana gani na neno fiqh lina maana gani. Thumma, kisha, yu'arrafuha mujtama, linaelezewa kwa ujumla sasa, kwa kukusanyika. Thumma yu'arrafuha mujtama, kisha linaelezewa kwa pamoja, yani kwa kukusanyika pamoja neno usulul fiqh, yani mujtama, yani limekusanyika kwa pamoja, lina maana gani neno usulul fiqh kwa pamoja? Hapa anaelezea kwanza kwa maana ya bi'tibar almufradat. Usul maana yake al-aslu. Neno al-aslu katika lugha ni ma yubna alayhi ghayruhu, ni kile ambacho hujengewa juu yake kitu kingine. Ma yubna ni kile ambacho hujengewa alayhi juu yake ghayruhu, kitu kingine. Ni taarifa ya nini? Taarifa ya usul, ambayo jamu yake ni al-aslu. Walfiqhu lughatan, na fiqhi katika lugha ni alfahm, ufahamu. Wa fil istilah, na katika istilahi ya wanachuoni wa fiqhi, maarifatu al-ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyya, ni kufahamu hukumu za kisheria za kimatendo, biadillatiha at-tafsiliyya, kwa dalili zake za upambanuzi. Al-ma'rifa, hapo niliposema maarifatu al-ahkam, al-ma'rifa tashtamilu au tashmalu nawaini min al-idrak, inakusanya aina mbili katika utambuzi, ni al-ilm wal-dhann, elimu na dhana. Al-ahkamu ash-shar'iyya, hapo aliposema al-ahkamu ash-shar'iyya ni kalwujub, kama vile wajib, ambapo kila moja itakuja maelezo yake ndani. Huu ni kama utangulizi. Wat-tahrim, na uharamu.
Yakhruju bidhalik, inatoka kwa jambo hilo, kwa maana hii alahkamu shar'iyya, ghairu alahkami alshar'iyya, zisizo hukumu za kisheria. Aliposema alahkamu shar'iyya, bimaana hapo zisizo hukumu za kisheria zinatoka. Aliposema alamaliya, za kimatendo, takhruju alahkamu alaqadiyya, zinatoka hukumu zile za kiakida za kiitikadi. Falaisat min alfiqhi fi alistilah, si katika fiqhi katika istilahi. Bimaana hiyo taarifu ya nini ya alaqida. Kwa hiyo aliposema alamaliya, maana takhruju alahkamu alaqadiyya, zile hukumu za kiitikadi. Falaisat min alfiqhi fi alistilah, si katika fiqhi katika maana ya istilah. Aliposema biadillatiha at-tafsiliyya, ay kwa dalili zake za upambanuzi, ay bimaana ad-dalil al-khas, dalili maalum, bihadhihi al-mas'alati al-khassa, wa haya mas'ala maalum. Hapo alikuwa anafafanua taarifu ya nini? Taarifu ya fiqh istilahan. Taarifu ilmi usul al-fiqh, taarifu ya maana ya usul al-fiqh. Sasa hapa ni mujtama yabhath an adillati al-fiqh al-ijmaliyya. Hii ilmu usul al-fiqh inatafuta dalili za fiqh za ujumla, wa kaifiyati al-istifadati minha, na namna ya kupata faida humo katika dalili hizo za ijmalia, wa hali almustafid, na hali ya mwenye kustafidi, ay almujtahid, yule ambaye mwenye kujitahidi. Kadhalika itakuja hapo ndani kuelezea man huwa almujtahid, mujtahidi ni nani, itaelezwa. Huu ni kama utangulizi. Walijmalia hapo aliposema yabhath an adillati alfiqh alijmaliya, walijmaliya almuradu biha, makusudio yake hapo alqawaid alamma, zile kanuni za ujumla. Mithlu, mfano al-amru lilwujub, amri ni ya wajib, maana amri inafilisha wajib, ulazima. Wanahyu litahrim, na katazo ni ya uharam, maana inafilisha uharam. Wasihhatu taqtadi an-nufudha, na kusihi kuna hukumu kupitisha, bimaana jambo linalofaa linahukumiwa lifanyike. Kwa hiyo wasihhatu taqtadi an-nufudh, na kusihi au na usahihi na kusihi kuna hukumu kupitisha, maana jambo mpaka limesihi inabidi lipitishwe litendeke. Fakharaja bihi, imetoka kwa maana hiyo al-adillatu at-tafsiliya, zile dalili za upambanuzi. Fala tudhkaru illa ala sabili at-tamthil, hazitajwi isipokuwa kwa njia za kutolea mfano, zitatajwa tu zile dalili za at-tafsilia za upambanuzi, kupambanua nukta moja baada ya nyingine. Wa kaifiyati al-istifadatu minha, na namna ya kustafidi katika dalili hizo. Maarifatu, kufahamu, kaifa tustafadu al-ahkamu min adillatiha, vipi zinapatikanika faida hukumu katika dalili zake. Bidirasati ahkami al-alfadh, kwa kusoma hukumu za matamshi, wadilalatiha, na ule ujulishaji wake. Kama tahmilu al-amma ala al-khas, kama vile kama nahmilu al-amma ala al-khas, kama vile tunavyoibeba am juu ya khas. Kadhalika itakuja ndani ya kitabu ni nini maana ya am na ni nini maana ya khas. Wal mutlaq wal muqayyad, kadhalika na mutlaq na muqayyad, itakuja maana ya mutlaq ni nini na muqayyad ni nini, wa ghairi dhalik, na kinyume na hayo. Wa halu almustafid, anasema ma'rifatu almujtahid ni kufahamu mujtahid, wa shurutu alijtihadi wa hukmihi, na yale masharti ya kujitahidi na hukumu yake, kama tulivyosema. Haya maelezo yote yatakuja ndani ya kitabu, huu ni kama vile utangulizi. Faidatu hadha alilmi, faida ya ilmu hii ya usulu alfiqhi ni atamakkunu min istikhraji alahkam alshar'iyya, ni kuweza kuzichimbua hukumu za kisheria, kuzitoa hukumu za kisheria. Fahmu alkitabi wassunna, kuifahamu Qur'ani na Sunna, miongoni mwa faida za ilmu hii. Kadhalika athiqatu bi ahkami alulama almujtahidin, kuziyakinisha hukumu za wanachuoni wenye kujitahidi. Maarifatu asbabi alkhilaf, Kufahamu sababu za khilaf katika fiqhi, kwa nini wanachuoni wametofautiana katika masala hii. Wa kaunihi mustanadan, na kuwa kwake ni yenye kuegemea ala qawaida wa usul, juu ya kanuni na misingi. Awwalu man allafa fi hadha alfanni, wa kwanza aliyetunga katika fani hii, huwa al-Imamu Shafi'i rahimahullah, ni Imamu Shafi'i Allah amrehemu. Wal qawaid alfiqhiyya, na kanuni za fiqhi, hiya nazo ambao kadhalika tutakuja kusoma qawaid alfiqhiyya insha Allah. Hiya majmu'atun min alahkam alfiqhiyya, ni mkusanyiko wa hukumu za kifiqhi, alfar'iyya za kimatawi, almutashabiha zenye mfanano, tujma'u tahta qa'idatin wahida, zinakusanywa chini ya qaida moja, yustafadu minha, upatikanika faida humo, suhulatu hifdhi alahkam, wepesi wa kuzihifadhi hukumu. Kwa insha Allah taala kadhalik tutasoma qawaid alfiqhiyya ni nini, tutaandaa kitabu chake khas insha Allah taala. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim tuishia hapa. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.